Habari za wakati huu tena mtazamaji wa nPoint, nikukaribishe tena katika kipindi cha IJUE SHERIA hii leo, ambapo hapa leo tunazungumzia masuala mbalimbali ya kisheria tukiwa tunaangalia namna ambavyo sheria zinafanya kazi, lakini pia kuzitafsiri sheria ambazo tunazo hapa nchini Tanzania. Lakini kwa kuzungumza haya masuala ya sheria, niko na mwanasheria ambaye atatupitisha katika sheria ili kuweza kufahamu kile ambacho tunakizungumzia hii leo. Kwa leo tutazungumzia kuhusiana na sheria ya uchumba. Je, unajua kwamba kuvunja uchumba ni kinyume cha sheria? Mimi naitwa Mbonea Daniel, tafadhali kuwa nami. Lakini kwa kuangalia haya tupitie tu hapa dondoo ambayo inasema kwamba watu wengi ambao huingia kwenye uhusiano wa kimapenzi, kwa kawaida uhusiano wao wa mwanzo huwa unatawaliwa na uongo mwingi pamoja na ahadi hewa. Yeah? Lakini mara nyingi kati ya watu 10 wanaoahidiana kuoana ni watu wawili au mmoja tu ambao hutimiza ahadi hiyo. Ahadi ya kuoa au kuolewa, kwa maana ya kuvunjwa kwa uchumba ni kosa kisheria. Sasa hapa naungana na mwanasheria. Hebu jitambulishe kwanza kwa mtazamaji ili aweze kukufahamu wewe ni nani na umetokea wapi.
Kwa majina naitwa Dedan Samson Kapongo, ni wakili kutokea 12 Attorneys, pia ni mwenyekiti wa shirika lisilo la kiserikali liitwalo LASDO, linahusika na masuala ya haki za binadamu na kutoa uelewa wa kisheria kwa jamii.
Sawa, sawa. Turudi hapa sasa kwenye mada yetu ya leo.
Naam.
Kuvunja uchumba ni kosa kisheria.
Ndio, ni kosa kisheria.
Hebu tufafanulie hapa kupitisha kwenye sheria ili tuweze kufahamu. Msikilizaji, mtazamaji anayekutazama ajue kwamba anapokuwa kwenye uchumba, inapokuwa imevunja, yeye amevunja akiwa ni mwanaume au mwanamke amevunja, basi anakuwa ametenda kosa kisheria.
Ndio. Ndio.
Sasa hii imekaaje?
Kimsingi kwanza watu watambue kwamba ndoa ni mkataba. Japo kuna ile dhana mitaani kwamba sisi Tanzania au Afrika hatuna ndoa za kimikataba. Ndoa za mikataba ni za watu wa magharibi huko nchi za nje. Lakini kimsingi ndoa yoyote ina element za kimkataba kati ya watu wawili waliokubaliana kuishi pamoja kwa maisha yao yote kama mke na mume. Na ndio maana inapotoka talaka huwa kuna madhara yanayofuatana na talaka, kwa maana ya kulipana fidia, yani kulipana haki zenu. Sisi tuna nusu kwa nusu katika kile mlichokiunda pamoja, mgawane. Tunaangalia pia affairs za watoto, nani atakaa na watoto kama ni bado watoto na vitu kama hivyo. Lakini hiyo ni level ya ndoa. Lakini kabla ya ndoa kuna stage ya uchumba.
Uchumba.
Sasa mtu anaweza akahisi nikivunja uchumba hakuna shida. Lakini sheria imeona huu uchumba sometime au wakati mwingi huu uchumba huwa unapelekea watu wanafanya investment kubwa sana. Mtu anapoteza muda wake kama wanavyosema, umeniacha mimi, umenipotezea muda wangu. Sasa vitu kama vile vinapelekea mtu kudai fidia. Mwingine alitumia gharama nyingi. Unapata mahusiano na mwenzio, unamkuta labda yuko kwenye mazingira ya kwamba hana ajira, lakini wewe una uwezo. Huwa inatokea. Kuna familia moja sitataja jina, mwanamke alimpata mchumba wake wa kiume, alikuwa hana uwezo, lakini yeye mwanamke kwao kuna uwezo, na anajua kabisa nikimpeleka huyu ana uwezo hatokubalika. Kwa hiyo alichofanya kwanza, alimpatia mtaji, alimpatia nyenzo za kufanya biashara. Yule mwanaume akaanza kuingiza pesa, ndipo akaenda kwa wazazi.
Kwa hiyo maana yake alimwezesha kwanza.
Alimwezesha kwanza ili huyu mtu aweze kukubalika katika jamii yao. Sasa vipi akivunja ahadi yake ya akaamua kutokumuoa, huyu mwanamke anapataje faida yake? Kwa hiyo mazingira kama, ndo maana sheria ya ndoa, sheria yenyewe ya ndoa kabisa inatambua kwamba kuna stage ya uchumba.
Ni uchumba.
Na stage hii kitaalamu wanaita promise to marry. Ahadi ya kuoa au kuolewa na mchumba wako. Kimsingi Mmoja anapo propose, anapotoa ahadi, anapoonyesha nia ya kutaka kuoa, yule mwingine anapokubali nia ya mwenzie, wanaingia katika ahadi ambayo ndio hiyo promise, makubaliano, ambayo kwa mikataba mengine ahadi tu haifanyi uweze kumshtaki mtu akiivunja.
Nia. Makubaliano.
Mikataba mingine, ila mikataba ya kindoa sheria imeilinda. Hii sheria ya ndoa, sheria namba 29 ya Tanzania kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002, katika kifungu cha 69 kinasema wazi kabisa mtu anaweza kwenda mahakamani kufungua shtaka kudai fidia ya uvunjaji wa ahadi yako ya kuoa au kuolewa.
Sasa mimi hapo nakuwa na swali. Tumekuwa kwenye mahusiano mimi na mchumba wangu ambaye nategemea au natarajia kumuoa, lakini ikatokea sintofahamu, kwa maana labda jambo likatokea ambalo linanionyesha kwamba huyu sio mtu sahihi.
Ndio. Ndio. Kama yeye amekupelekea wewe kuvunja ahadi na umeona una vigezo vya msingi kabisa kuvunja hii ahadi, sheria inamlinda yule uliyevunjia ahadi yake kama aliingia gharama yoyote kwa sababu ya ahadi yako.
Kwa hiyo kama hakuna gharama yoyote ambayo ameingia kwangu, nikivunja uchumba ni sahihi.
Ni sahihi.
Okay?
Na hata akiingia gharama kuvunja uchumba ni sahihi, lakini akienda mahakamani kudai gharama zake utabidi uzirejeshe. Kuna mazingira, nitakupa mfano. Wapo vijana pia wanampata mchumba wa kike, yuko shule anasoma, wazazi wanasema sasa ushapata mchumba, unakuta sasa gharama za kusomesha zinahamia kwako.
Zinahamia sasa kwa
Na wewe unajua kabisa huyu akimaliza shule, kwa sababu lengo lake akimaliza shule ama chuo ndipo aolewe, basi mimi nitaendelea kumgharamia, akimaliza chuo nitamuoa.
kumgharamia mke wangu.
Lakini anamaliza chuo anakuambia bwana, mimi hela zako ikibidi nitakurudishia. Asipokurudishia una haki ya kwenda mahakamani.
Sawa, nikushukuru sana mwanasheria kwa kutupitisha kwenye hii sheria ya uchumba, kuvunja uchumba. Naamini kwamba mtazamaji atakuwa amepata kitu kuhusiana na hiki ambacho umetupitisha kwacho hii leo.
Asante sana.
Karibu tena siku nyingine katika kipindi, tuendelee kuwafahamisha watazamaji yaliyo kisheria ili kuweza kufahamu kwa kina zaidi.
Wakati wowote niko tayari.
Asante sana. Basi mtazamaji, mpaka hapo tunafikia tamati ya kipindi hiki cha Ijue Sheria hii leo, lakini endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la npointtz, lakini YouTube pia utatupata kama nPoint. Mimi naitwa Mbonea Daniel, tafadhali uwe na siku njema na wakati mwema kwako.